Waitwa nani?
Mimi naitwa Makanyaga Mbega Tukuranga.
Makanyaga ile ile.
Makanyaga Mbega Tukuranga, shabiki wa Coast namba 1.
Shabiki wa Coast namba 1. Kwanza nimependa huu ubunifu wako, sio mchezo ujue huu.
Ubunifu wangu ni mtamu wa Kiislamu, nikiangaliwa na wengi wanapata kutabasamu.
I say hii nimeipenda bwana hii. Nani alikwambia wewe unafanya hivi? Nani alikushauri?
Amna, hii sijaanza leo, nimeanza tangu kwenye kampeni ya Ummy Mwalimu. Miezi miwili nishatumika hadi kwa Ummy Mwalimu na nikafanya kazi. Kwa hiyo huu ni ubunifu, kwa sababu ubunifu huu unanifanya kamera zinanifuata.
Kwa hiyo umeweka hivyo ili kwa ajili ya kufuatwa na kamera tu?
Kwa ajili ya kufuata na kamera, kwa sababu ujue katika maisha ubunifu wa kila mtu unatokea kwa mara chache na kila mmoja ana kipaji chake. Mimi namshukuru Mungu, kipaji ninacho.
Makanyaga, mnakwenda kucheza leo na Yanga Sports Club. Tukiangalia katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, michezo 11 Yanga wana point 29 na nyie kwenye michezo 11 mna point 17 mkiwa nafasi ya 4 kwenye msimamo. Wewe unahisi kwamba mchezo utakuwa vipi? Lakini tunafahamu ya kwamba Coastal anapokutana na Yanga mambo huwa yanakuwa ni mazito.
Mimi sikufichi kiukweli, na mimi nakwambia wallahi wa billahi, dini yangu Uislamu. Mchezo wa leo utakuwa mtamu wa Kiislamu na Coast anashinda kwa kutabasamu. Kwa sababu mimi naona kama Yanga amekuja kwa uzito, na mimi sikufichi, Yanga namtia ujauzito kwa gao mbili. Bao mbili nampa.
Napokea mashairi jamani hapa kutoka kwa Makanyaga, shabiki namba 1 wa Coastal Union na Wagosi wa Kaya. Hawa ni wanaume wa nyumbani, sijui unanielewa.
Sisi tunatamba kama tunavyotamba. Yeye kama Yanga anakuja huko kwamba, kwa sababu mimi nina uhakika kama Azam kamfanya hivi kamramba, basi mimi pia nina 300% ninamramba bila pressure. Sina haraka haraka, namuoa na pia namkishamaliza namtia talaka.
Kwa hizi sajili ambazo wamefanya Yanga, unaona kila sehemu wameimarika. Unahisi mambo hapo kweli mtawafunga?
Kuimarika si tatizo. Msikilize, kuimarika si tatizo. Alikuja na kisinda aenda mbio kama kafukuzwa na alikula 2-1. Mimi siangalia alidi ya ucho wala nani. Kuimarika kwake mimi hainihusu. Mimi naangalia ubingwa wangu mimi na ushindi wangu mimi.
Wachezaji wako wepi unawaamini, unahisi kwamba lazima
Cha kwanza tu naamini kuna mtu aitwa Musa Mbisa. Ananyaka vivuli na ananyaka miti, ananyaka mpaka mawe.
wewe?
Alafu kuna mtoto hapo katikati anaitwa Mtenje. Dada, hata nicheke kwa utamu wa JR, hata nicheke kwa utamu wa Kiislamu, kwa sababu dogo akicheza mpira mpaka na tabasamu.
Yara hiyo.
Na mimi sikufichi, na wafunga kama leo siku ya Jumapili Yanga amekuja mpaka amepata pilipili.
Goli ngapi?
Mimi siwapigi nyingi, na wafunga kama mbili zaidi ya tumbili. Wamekuja kwenye shamba kuvuna mabua, sio kuja kuvuna mahindi. Na apiga mbili zaidi ya tumbili. Na apiga mbili zaidi ya tumbili.
Anawapiga mbili zaidi ya tumbili. Leo nimepata mashairi hapa katika uwanja wa Mkwakwani, ikiwa ni mara ya kwanza nimekuja kuzungumza hapa na Makanyaga Makanyaga ametupa mashairi, kile anachokiongea kwake basi amepanga kwenye mstari.
Makanyaga.
Bwana Makanyaga, wafungaji nani na nani kwa Coastal?
Mimi sikufichi, kwanza goli la kwanza kuna mtoto anaitwa Sopu, mtoto mchanga afu uweza kusema mtu mzima.
Duli huyo.
Anafunga goli lake kwanza. Alafu sikufichi, mtu wa mwisho mimi nampa Mtenja Albano, JR. Ni mtu ambaye namkubali, ndio maana mpaka nimeandika mgongoni kwa kutumia kibali.
Kutoa rangi unatumia kitu gani?
Hii rangi sister yangu sikuficha na siwezi kukudanganya. Ushamba kul haki ni kala mura Muislamu unatakiwa useme ukweli. Ninaitoa na maji tu ya kawaida.
Ndio unatumia maji kama ndoo ngapi?
Siwezi kutumia maji mengi sana, tumia ndoo kubwa.
Ndoo kubwa moja.
Yes.
Inatoka yote?
Hii sio kutoka, mimi mwenyewe naweza nikakufanyia hapa hapa na nikaitoa. Umeona hii?
Mbona kama imeganda sana?
Haijaganda, barafu la ganda la yayuka.
Nijaribu kama kutoka. Nijaribu.
Jaribu. Barafu linaganda na layayuka kuhusu rangi.
Mbona haitoki bwana?
Wewe unaona haitoki, inatoka hii bishosti. Si unajua bi harusi atumika kwa masenzi kwa kuolewa siku moja. Inatoka hii.
Wewe Masizi uliona wapi bi harusi akaikwa makeup ya Masizi?
Hujawahi kuona?
Sijaona hiyo.
Uzaramuni hapo kachunguze. Mara nyingi sana hatia makeup ya masenzi.
Bwana Makanyaga atokea wapi hapa Tanga
Mimi Tanga hii natokea Chumbageni. Chafu ya Tanga, ukisikia chafu ya Tanga ndio mimi, hakuna zaidi ya mimi katika huu mkoa wa Tanga.
Bwana mimi nikushukuru Makanyaga.
Na mimi pia nakushukuru tena sana, mwenyewe naona kama kutana na Zuchu.
Bwana bwana bwana.
Hapo kuna neno nataka nikwambie, wambo slomu macho kona kazi yake, lomu moyo kupenda jambo sio lake.
Hatari. Mimi nishukuru bwana, inaonyesha una vitu vingi sana, nitakutafuta.
Sio kidogo. Sio kunitafuta, na pia ukiniona unione tena kwa mara ya pili.
Inshallah.
Poa, usiwaze.
Hivi ndivyo hali ilivyo ndani ya uwanja wa Mkwakwani kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC Coastal Union Wagosi wa Kaya dhidi ya Yanga Sports Club kutoka kule jijini Dar es Salaam. Mpenja TV tayari tuko ndani ya uwanja sasa hivi kuweza kuangalia hali ikoje ndani ya uwanja, na kama unavyoona mtazamaji wa Mpenja TV watu wameshaanza kuingia uwanjani na wengine wamechukua siti zao kukaa kuhakikisha kwamba hawapitwi na huo mtanange wa kukata na shoka ambao unatarajiwa kuanza majira saa 10 za jioni hapa katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kama unavyoona hapa nimekaa na wananchi. Habari yako?
Habari yangu ni nzuri tu.
Waitwaje?
Mimi naitwa Abdi Nondo.
Naona umetilia uzi wako wa Yanga Sports Club, lakini pia namuona umemvaa hapa GSM.
Bosi mwenyewe, bosi wa dunia, bosi wa dunia huyo.
Bosi mwenyewe. Kwa nini imekuwa hivyo?
Sisi tuna uhakika bwana, kwa sababu sisi tuna timu nzuri, tuna kikosi imara. Leo tuna uhakika ushindi, hatuna wasiwasi, ndio tumewahi mapema tu hapa.
Msimu uliopita hapa hapa mmeuliwa hapa.
Ndio, ile ni matokeo ya mpira na wenzetu wanaonesha wanakamia baadhi ya game. Lakini sisi tumekuja kubadilisha matokeo. Wao waje watakuja na matokeo yao kama walivyokamia mwaka jana, lakini mwaka huu hatuna wasiwasi na kikosi chetu kipana, tuna uhakika tu mapema tunamaliza mchezo.
Karibia timu zote kwa msimu huu zimesajili vizuri, ikiwepo Coastal Union wana wachezaji wazuri na Yanga Sports Club wana wachezaji wazuri. Wewe ukiwa ni shabiki wa Yanga unasema kwamba matokeo mtayabadilisha, vile ambavyo wao wamezoea leo itakuwa ni tofauti. Kipi kinakupa ujasiri? Ni sehemu gani ambayo unajua mlikuwa mwanzo mlikuwa na udhaifu, lakini kwa leo mambo yako vizuri ama kikosi chenu kimeimarika zaidi hiyo sehemu?
Ukisema udhaifu ni kwamba tunaonesha kama hatukuwa na kikosi kizuri, lakini kufungwa sio kama kukosa kikosi kizuri.
Si ndio maana mlifungwa?
Yale ni matokeo uwanjani, mpira una matokeo matatu: kushinda, draw pamoja na kufungwa. Sisi mnaona ninapojitilia matumaini kwa kikosi chetu cha mwaka huu, kwanza mpaka sasa hivi ukijua kama sisi ndio tunaongoza ligi. Sasa tuna uhakika wa kile kikosi chetu ambacho tutakuwa leo kinaanza na kocha wetu tukisaidia kama alikwenda likizo na sasa hivi tuko naye. Nadhani mechi hii atakuwa baada ya mashindano ya Mapinduzi, leo tutakuwa tuko naye. Sasa tuna uhakika ushindi dada yangu. Wala sio uhakika tu wa kocha yupo.
Wewe una uhakika kwa sababu kocha tu yupo Nabi.
Kikosi pia ni kipana. Nadhani pale mbele tulikuwa na kikosi kizuri, lakini sasa mwaka huu kimezidi zaidi ya hivyo.
Kwani mwaka jana mlikuwa hamna kikosi kizuri?
Kuna wataalamu pale kama wamekuja wakina Bangala, nadhani unaona kina Aucho wakishirikiana na wachezaji ambao tulikuwa nao mwaka jana wakina Faisal. Sasa tuna uhakika wa ushindi.
Shukrani. Kaka yeye asemaje?
Mimi sina mengi.
Kutana leo na Wagosi wa Kaya.
Mimi sina mengi tu.
Watoto wa nyumbani, wanaume wa shoka.
Wao wataogelea magoli. Wataogelea magoli, sina mengi.
Wanaogelea magoli vipi sasa na wewe?
Wagosi wa Kaya hawana chochote kwetu sisi hapa eh. Tutaonyesha show show yani. Ni goli tatu tu watakufa hapa. Hamna chingine cha ziada.
Hawa hawa Coastal.
Hao hao Coast Wagosi wa Kaya.
Waliwachaniaga mkeka hao.
Hao hao. Sasa hivi mbele ya Ucho pale, hamna kitu pale. Mayele mapema sana atawalaza yani. Mapema sana.
Tatu hizo.
Tatu hizo yani sina mengi mimi.
Bwana ujue hapa hizi tatu zinakuwaga mara nyingi watu wanasema tatu tatu. Alafu katika kitu ambacho sio cha kawaida leo tulivyofika tu Mkwakwani hapa Mpenja TV, washabiki wengi walisema kwamba Mayele atafunga goli 2, lakini pia Feisal Salum Fei Toto atafunga goli 1. Mimi naichukua hiyo alafu naweka kwenye kumbukumbu zangu. Dakika 90 za mchezo ndo zitaamua. Hapa nitarudi.
Moroko.
Simsahau nani?
Moroko atafunga goli lake moja.
Atafanyaje? Wacha bana. Sasa mbona unakimbia? Rafiki yangu Kibonge akasema tusimsahau Jezi Morocco naye atafunga goli lake moja. Tutaona mwisho wa mchezo nani ni nani, kwani si masaa machache tu yalobaki. Kaka nakuja kwako huko. Nimesikia pale oh, mimi ndo Manara wa hapa, mimi sijui ndo nani. Twende kwanza, aitwaje?
Kwa majina anaitwa Sadi.
Ngoja nikushikie, yani sitaki kupata shida.
Hiyo nataka kukusaidia na munkar. Unajua ukishakuwa timu nzuri, ukishakuwa lazima muda wote unamwashawasha, ushaelewa eh.
Sasa huo
Kwa hiyo anakuwa na midadi ile. Anakusikia dadangu.
Twende bwana bro, tunakutana leo ama mnakutana na Coastal Union. Na mara nyingi mkikutana nao bwana game inakuwa iko tough. Mambo leo atakuwaje?
Mambo ni mepesi. Ukweli kwamba kikosi chetu cha mwaka jana tofauti na msimu huu. Tumejiwekeza, sisi ndio mfano usajili mkubwa wa timu zote za Tanzania. Kwa hiyo tunajiamini na kikosi chetu, tuna wachezaji wakubwa, professional na uwezo. Kwa hiyo game hii mapema mpaka half time wataamua timu warudishe uwanjani au wasingie tena. Mpaka half time goli tatu hapo.
Half time goal tatu rafiki yangu.
Goli tatu.
Wewe Coastal unawachukuliaje? Kila siku mpona.
Hawa Wadigo wavivu tu.
Kila siku mpona, kwani wewe kabila gani rafiki yangu?
Mimi mtu wa huko Maskati Omani huko eh.
Wewe Nataka uniambie kwamba leo mapema tu hapo.
Mapema tu. Watozoa kufunga tu watoko kutoka bara wapi, lakini sio sisi Yanga Afrika, klabu kubwa. Ndo kama hivyo ninavyokuambia.
Ah, basi nipe wewe jina lako. Uliniambia Manara.
Haji Manara mwenyewe wa Tanga ndo mimi. Haji Manara.
Lako sasa original.
Msemaji mkuu.
Jina lako original nani?
Sadi Abasi. Ndo Haji Manara.
AKA Haji Manara. Haji Manara bwana, una pacha yako hapa Tanga, tumemkuta katika uwanja wa Mkwakwani kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC Coastal Union dhidi ya Yanga Sports Club. Tuko ndani ya uwanja hapa, naendelea kuzungumza na washabiki ambao wamejitokeza hapa kuja kushuhudia huo mtanange, kuona wao wana maoni gani kuelekea mchezo huo, nani atalala. Lakini mwisho wa siku tukumbuke kwamba pitch ndio itaamua nani ni nani. Je, ni Coastal Union wenyeji mchezo ama ni Yanga Sports Club ambao ni wageni wa mchezo huu?
Tunashinda.
Sisi tunaona uwezekano upo wa kushinda.
Uwezekano?
Wa kushinda upo. Miaka yote ya nyuma wanatuona sisi sio wachezaji, lakini kwa mwaka huu sisi tuna uwezo, tunawafunga hapa hapa kwao. Tuna uhakika kuwafunga hapa hapa.
Uhakika sasa, uhakika tu rafiki yangu, si wewe nini
Usajili tuliokuwa nao ni mkubwa.
Kina nani sasa hao?
Ngemchukua Faisali, Mayele, wote golikipa, wote tuko vizuri.
Msheri huyo.
Tuko vizuri. Tuna uhakika wa kushinda.
Ngapi hizo?
Tatu.
Hizi tatu mmeziona kwenye bao.
Tumekuja na matokeo yetu. Tatu zipo uwanjani.
Kwa hiyo umekuja matokeo yako.
Na matokeo tumekuja nayo
Ikija ndivyo sivyo?
Sio rahisi. Sio rahisi.
Na wewe ukae dakika 90 za mchezo.
Hapa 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 hapa.
Si wakimbia.
Siwezi kukimbia.
Kuna kitu kinaitwa BAF, Bangala, Aucho, Faisali. Hawakuachi salama ndani ya huu uwanja. Msimu huu Coast asahau, atavunja nazi, avunje chungu, hatujali.
Atatoa vidole lakini anapigwa goli.
Tunamwacha na kucha zake zinaota mate. Tuko goli mbili tunashinda.
Alafu walipolalia wao tumeamkia huko huko.
Huko
Walipolalia wao tumeamkia huko huko. Twajua walipoenda, na sisi tuna kikosi kipana, tutafanya yetu hapa Mkwakwani.
Lakini
Tutawaonyesha tu kama sisi ni nani. Wao hawana lolote la kufanya, wao kama hivyo tu, wao ni wadigo wavivu tu.
Yanga Coast ana bahati Didi Diarra hayupo.
Vipi?
Coast ana bahati kipa wetu hayupo, Didi Diarra protector.
Kwani muamini Msheri wewe?
Wamwamini.
Tunamwamini.
Kama muamini sasa Diarra tena hapa afanyeje?
Wote tunaamini.
Haya, hao ni washabiki.
Goli mbili tu. Goli mbili tushamaliza.
Goli nne, goli nne.
Goli mbili.
Sasa mbona mnapishana wengine nne?
Angalia, kipindi cha kwanza magoli mawili yaingia upande huu. Cha pili magoli mawili yaingia upande ule kule. Tumemaliza habari.
Rafiki yangu mmoja ananiambia jina lako ujue.
Ale Muhammad Salim.
Bwana asante au vipi eh? Nipe tano kwanza. Hizi hapo. Umejaa ujazo mzima. Kibabe hiyo. Hiyo nimepata kwa rafiki yangu.
Kula dagaa sana. Huku si kwetu Tanga dagaa kama zote. Samaki wazuri, dagaa wazuri, kila kitu. Kwa hiyo maandalizi ndo kama hivi, unaona hata watu wenyewe tumeshiba yani.
Jamani mnipe wewe uone ndio nao mie.
Nakupa hata baadaye nitafute, mimi nakupa kapu zima nakupa. Nakupa kapu
Uono lazima upate.
Nitakuja na kapu langu la uono Dar es Salaam kwa hiyo.
Tanga lazima upate uono hapa. Lazima uondoke nao.
Jamani mmekuwa mmetaka kunivizia wakati narudi, basi mjue nitakuwa na kapu langu la uono, sitaki kuombwa.
Basi poa.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam dada, habari yako?
Alhamdulillah, waitwa nani?
Mimi naitwa Karimu hapa, mkereketwa rasmi wa Coastal Union, wanachama. Ndio.
Pema sana huko katika uwanja wa Mkwakwani.
Kabisa sana, nimekuja kuangalia vijana wangu hapa. Tumeshawaandalia miogo ya nazi na papa, vijana wakija wanakula wanalala wanaenda zao.
Miogo ya nazi na papa.
Miogo ya nazi na papa Yanga tayari wanakula wanalala wanaenda zao.
Niliambia kitu kimoja, kuna wachezaji wale wa kigeni wakifika tu wakivaa ile jezi alafu nyuma imeandikwa Wagosi wa Kaya, wakasema kitu cha kwanza ambacho wanakifanya basi wanaulizia hii Wagosi wa Kaya ina maana gani? Mimi ni Mtanga mwenzio, mimi maana yake naijua, lakini nataka wewe waambie watazamaji wa Mpenja TV leo hapa wakiwa wanaangalia mtanange wa Coastal Union dhidi ya Yanga Sports Club, na wewe ni shabiki wa Coastal Union, waambie hii Wagosi wa Kaya, sio wanaona tu kwenye jezi.
Wanaona tu maandishi, wanaona tu maandishi. Wagosi wanajulikana, jina la Wagosi linajulikana. Kama jina la Mgosi ni mwanamume. Na hii kaya ni nyumbani. Kwa hiyo ni wanaume wa nyumbani wanamenyana na wanawake wa Kizaramo kutoka Dar es Salaam. Si unajua?
Hiyo ndio maana yake. Kama ulikuwa unajiuliza Wagosi wa Kaya maana yake nini, umeweza kuambiwa hao ni wanaume wa nyumbani wakiwa wanakuja kupambana na wananchi wana Young African Yanga Sports Club. Bwana wewe unahisi mchezo mambo leo yatakuwaje?
Mchezo unavyohisi utakuwa ni mzuri. Kwanza tumeshawaandalia zawadi zao.
Wanakuja wanachukua wanaondoka. Goli mbili ziko kwenye magoli hapo.
Bwana bwana.
Mimi nakwambia wewe ukimalizika mpira nitavuta, naambia Karimu uliona nini?
2-2.
2-2 hawachomoki.
Kwa nani anawafungia kwenu?
Wewe utawaona wachezaji wangu wote wapo 11 utawaona atakufunga.
Basi ndio unawaamini?
Simwambie labda atafunga Ali ama atafunga nani, hapana.
Kuna wengine wanasema kutokana na vile ambavyo hapo.
Sisi wenyewe tumeshaangalia kwa dira yetu kama tutapata mbili. Siwezi kumtaja mchezaji nitampa sifa alafu hatafunga.
Kwa hiyo uamini wachezaji wako wana.
Nawaamini, lakini kwa sifia zaidi ataona yule kesho nitanguliza nitafunga. Ngoja leo nimuudhi. Na uambie vijana changamkeni. Tunashinda.
Anamaliza hivyo Karimu kusema kwamba vijana wachangamke. Zimebaki saa chache kwenda kushuhudia mtanange kati ya Wagosi wa Kaya. Hawa ni wenyeji wa mchezo Coastal Union dhidi ya Yanga Sports Club, wananchi kutoka Dar es Salaam. Sisi Mpenja TV tuko hapa katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga kuweza kushuhudia mtanange huo, mambo yatakuwa vipi, lakini mwisho wa siku dakika 90 za mchezo ndio zitaamua nani ni nani. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumepigwa tafu ya kibabe na K4 Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi bora lakini pia imara na uhakika zaidi. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla lakini pia reja reja. Wanapatikana Kariakoo, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. GF Trucks and Equipment Limited, hawa ni wauzaji na wasambazaji wa maroli na fao, lakini pia mashine aina XCMG. Vunja Bei, wauzaji wa jezi original za Simba Sports Club, Tanzania Prisons, lakini pia na Polisi Tanzania. Kama wewe ni shabiki wa timu hizo basi waone, lakini pia bila kuwasahau Robi Sportswear, wauzaji wa viatu vya kijanja, viatu mbalimbali. Kama wewe ni mvaaji wa viatu vya kijanja na mtupiaji na unataka kufanana na mtu mwingine, basi waone Robi Sportswear ambao wanapatikana kule Kariakoo karibu kabisa na Shell ya Big Bone. Endelea kufuatilia Mpenja TV, tutakuletea kila ambacho kitakuwa kinaendelea hapa katika uwanja wa Mkwakwani. Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.